Ambao wana vidonda vya tumbo, dawa yao imekuja. Nimewaona wengi wakifunguliwa kwenye mateso hayo. Hata hapa nilipo nina ushahidi wa binti mmoja ambaye baba yake mdogo ni dokta, ana miaka 23. Jana alipata neema machoni pa Mungu, akafunguliwa kutoka katika vifungo hivyo vya ugonjwa huo wa vidonda vya tumbo. Nimeliona hilo kwa macho yangu, na nilipokuwa nimepumzika nilipokea simu ya ushuhuda ya kwamba Kristo ametenda jambo kubwa. Pigie Bwana makofi tena. Ninawaona watu wengi ni kama hawana amani, kwa sababu wanadamu wanatembea na historia za watu. Ningekuomba utembee na historia ya Yesu Kristo, usitembee na historia za watu, ukiwajua majina watu. Nilitamka leo asubuhi wakati nafanya mazungumzo na mtu mmoja, nikasema tabu ya wanadamu leo wanatembea na historia za watu. Inawezekana hata na wengine wako nyumbani mwa Mungu, lakini wanatembea na historia za watu, ya kwamba pengine angesikika labda mtu fulani amekuja, labda mzungu fulani kutoka Ulaya amekuja, na kwa sababu watu wana roho ya utumwa, ndipo ungeona wengi wangekuja, hata wasio na kanda mbili wangekuja, kwa sababu tumaini lao haliko kwa Yesu. Tumaini la walio wengi liko kwa wanadamu. Acha nisome neno hili. Nataka niseme kile kitu kitakachotokea kabla ya Yesu kuja. Katika kitabu cha Wathesalonike sura ile ya pili, nisome mistari michache. Basi ndugu, tunawasihini kuhusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha njia yenu, wala msihuzunishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa barua inayodhaniwa kuwa ni yetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama cha kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kwamba yeye ndiye Mungu. Naomba niishie hapo. Bwana asifiwe. Hizi maiki hazina nguvu. Wazee kama mimi kutumia maiki za hivi ni kazi, zinawafaa nyinyi vijana. Nataka nikwambie, lakini nimetoa tangazo kwa wale ambao wana tabu ya vidonda vya tumbo, na niongeze kundi la pili kwa wale ambao huwa wanateseka na allergy. Baada ya dakika chache watapata msaada wa Mungu. Wengine hawawezi kula mnyama wa miguu minne. Hao nimeona wengi wakipata msaada. Unajua watu wengi duniani wana shida, wana mateso, kwa sababu shetani anatumia njia ya kuwatesa watu ili watu wamkose Mungu. Sasa nataka nikwambie maneno haya, kile kitakachotokea kabla ya Yesu Kulinyakua kanisa au kabla ya Yesu kuja tena mara nyingine. Lipo neno mahali hapa tumesoma, nashindwa kuliweka vizuri, lakini tu nataka nikwambie ya kwamba lipo neno limetajwa. Paulo anawaambia Wathesalonike, Wayahudi wa Kitesalonike waliokaa Tesalonike enzi zile, anawaambia habari ya kurudia tena kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba hatakuja mpaka ukengeufu utokee kwanza, ndipo Bwana atakapotokea katika mawingu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Paulo anasema habari za ukengeufu, na mimi nataka niseme habari za ukengeufu. Ukengeufu maana yake nini? Ametajwa mpingamizi mharibifu. Huyu ndiye atakayeleta ukengeufu. Kwa maana nyingine, mahali pa Mungu utasimama uharibifu, ulimwengu utaharibiwa. Zamani watu walikimbilia kwenye makanisa, lakini wakapata msaada. Itafika wakati shetani atakamata ulimwengu na gia yake kubwa, atautawala ulimwengu kiuchumi, kidiplomasia, kisiasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili watu watawaliwe, watu wamwache Mungu. Yatawekwa masharti magumu. Nchi tajiri duniani zitautikisa ulimwengu. Hakuna mtu atakayesalimika. Wapo watakaosalimika wale tu ambao wamemwamini Yesu Kristo, lakini kila mtu aliyeikataa kweli ya Mungu hawezi akasalimika, kwa sababu ni wakati wa namna hiyo. Leo ukiangalia ulimwengu umeharibika. Mataifa makubwa yanayahujumu nchi maskini, hususan nchi za Afrika. Imekuwa ni shida, na anapotokea mtu mwingine ana nguvu, sijui kama anaweza akaishi miaka mingi, kwa sababu dira yao ni kuutawala ulimwengu. Kama nilivyosema kwamba wanautawala kisiasa, lakini wanautawala kiuchumi, na watu wengi hapo ndipo wanapokimbilia. Hali ya maisha itakuwa ngumu, watu watatapatapa kule na kule, wakiufukuza uchumi wa dunia hii, na wala hawatafanikiwa. Njia ya kufanikiwa itakuwa ngumu, maana patakuwa na masharti magumu, na hayo hata sasa tunayaona. Ijapo roho inafanya kazi kwa siri, haifanyi kazi hadharani, lakini mambo yanaonekana. Ningeomba fundi mitambo kesho uweke mambo yako vizuri, ninateseka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaona masharti leo
Yamewekwa duniani. Ukitaka kufanikiwa,
hey. Ukitaka kufanikiwa kuna masharti magumu. Watu wanajiunga na mitandao michafu duniani. Mambo yamekuwa magumu katika ulimwengu huu. Watu wameharibika akili zao. Mashinikizo makubwa yamewekwa na nchi tajiri duniani. Watu wanatembea hawana amani, hata hali walio nayo ni mbaya, na hali itaendelea kuwa mbaya. Yamewekwa masharti hata kwa baadhi ya nchi hapa duniani. Zipo nchi tajiri kama vile Norway na nchi nyingine za magharibi. Ulaya huko kuna masharti magumu. Watu wanaoana wanaume kwa wanaume na ndoa zinafungwa madhabahuni, ya kwamba Luka na Johni wanafunga ndoa, askofu anavaa kola anafungisha ndoa. Hususan hata nchi za Amerika mambo ya namna yanafanyika. Ulimwengu umeharibika, na hii ni sera ya shetani akimtumia mpinga Kristo kwa ujanja, na kwa sababu hii watu hawatasalimika.
Kila mmoja ambaye jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwa vyovyote hatasalimika. Ndio maana tunakuletea injili hii. Achana na injili za mazegele, achana na siasa ya dunia hii. Watu wamebadilisha majukwaa ya injili kuwa sehemu ya siasa, wanafanya huduma kwa malipo. Mimi sijawahi kufanya hivyo. Wengi kwa mikono hii walipona, lakini sijawahi kufanya hivyo. Leo nabadilisha huduma kwa pesa. Yesu alifanya bure, akaagiza tutoe bure, kwa sababu tumepewa bure. Ndiye pekee mwana wa Mungu aliyeteswa mateso makali, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo shujaa, tabibu wa matabibu, daktari wa madaktari. Hata kama upo dokta hapa ni mshamba tu kwa Yesu. Wewe majini huwezi kuyaona, kipimo chako kitaona malaria, kitaona wale bakteria, typhoid bacteria, kwa sababu pengine una typhoid, kitaona UTI na vitu vingine, lakini huwezi ukamwona pepo, maana huna macho ya kumwona pepo mpaka uwe umeokoka. Yesu Kristo akiingia ndani yako atakupa macho ya kuona. Nimeona wapo wasomi wengi ni wajinga tu. Haleluya, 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 haleluya tena. Bwana asifiwe. Nimeona watu wengi ni wasomi ni wajinga. Safari moja nilimwona msomi mmoja, bahati mbaya baba yangu alikuwa ni mganga, naweza nikaita ni bahati nzuri, akatonjwa manyeku toho manyeku waina nkema wakwe wakatangulizwa uchi wa mnyama. Na safari nyingine nimeona mkuu wa wilaya fulani.